Jitahidi sana kuelezea story yake because naamini ni zaidi ya karatasi, nitajibu kwa kifupi. Marehemu Shyrose Mabula Mahande alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2004 katika hospitali ya wazazi Meta iliyopo jijini Mbeya. Oh, sorry. Marehemu Shyrose Mabula Mahande alizaliwa tarehe 25 Nishikie. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2004 katika hospitali ya wazazi Meta iliyopo jijini Mbeya. Siku Shyrose anazaliwa tulikuwa nje ya hospitali, mimi, mama na mdogo wangu, na baba mdogo alikuwa China. Mzaliwa wa kwanza siku zote ni malango. Shyrose alileta furaha na baba mdogo alikuwa yuko very excited na walikuwa wamefanana sana. Mama mdogo naye pia, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tulifurahi sana kuwa na Shyrose. Alibatizwa, marehemu Shyrose alibatizwa mwaka 2005 katika kanisa la Mtakatifu Anthony wa Padua jijini Mbeya na akapata komunio na kipaimara katika kanisa hilo mwaka 2014. Shyrose alikuwa very ambitious na hata katika elimu yake kuna muda ambako pia alipenda kutufikia sisi madada kuomba ushauri ni nini ambacho angeweza kupata katika career path. So alipata elimu yake ya awali ya msingi mwaka 2009 na kuhitimu mwaka 2016 katika shule ya Umoja Primary and Nursery English Medium School iliyopo jijini Mbeya na kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2017, ambapo alihitimu kidato cha nne mwaka 2020 katika shule ya sekondari Panda Hill, Mbeya. Marehemu Shyrose Mabula Mahande aliendelea na elimu ya kidato cha tano mwaka 2021 na kuhitimu kidato cha sita mwaka 2023 katika shule ya sekondari Wenda jijini Mbeya. Marehemu Shyrose aliendelea na elimu ya chuo kikuu katika chuo kikuu Mzumbe campus ya Mbeya mwaka 2024 na hadi umauti unamfikia alikuwa mwaka wa pili akisomea sheria. Kama nilivyosema hapo awali, Shyrose alikuwa mzaliwa wa kwanza. Hata mama mdogo alipofariki alijaribu sana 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 kuwa link kati ya familia yao na familia ya mama yake. Hakutusahau na alikuwa hata akiwasii wadogo zake na kujaribu kuwajua ndugu pia wa mama yake. Alikuwa na upendo, alikuwa na upendo sana. Umauti. Kabla ya hapo tulionana naye actually wiki Saturday ile aliyotekwa, the other week tulionana nao shuleni, ilikuwa visiting day, tumekaa nao tunakula wote. Laiti tungejua that was the last day that we're going to see her, I'm sure maisha yasingekuwa hivi. Tangia tumepata hii taarifa, kuna muda unakaa unasema kazi ya Mungu haina makosa. Nilikuwa nasema hii ina makosa, lakini namuomba Mungu atusaidie tusikufuru. Mauti. Marehemu Shyrose Mabula Mahande alifikiwa na mauti tarehe 16 Septemba 2025. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na uchunguzi kuhusu chanzo cha kifo chake. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.